Na jinsi ya kuwekeza. Zaidi ya vijana 500 katika chuo cha kiufundi cha Bureti wamepokea mafunzo maalum yaliyoandaliwa na shirika la ICPAK katika eneo bunge la Bureti. Mwenyekiti wa shirika hilo Daktari CPA Dorothy Koech alieleza kuwa mafunzo hayo yanalenga kuwawezesha vijana kuimarisha uelewa wao katika masuala ya elimu ya fedha, uwekezaji, matumizi ya teknolojia katika biashara pamoja na kuwapa msukumo wa kuingia katika ujasiriamali kuliko kutegemea ajira pekee.
Today we are here at Kericho Polytechnic to offer them with mentorship and training about different aspects or life skills, especially financial literacy. So the Institute of Certified Public Accountants is a regulatory body, but apart from that, we usually involve ourselves in giving back to the community. The other aspect that we've been able to do is about tree planting, and this is something that is continuous.
Mentoring the young accountants, it is part of our program. If you can look at where the country is headed to, we need people who are very accountable. And the current trajectory that has changed in public sector, changing from cash basis to accrual accounting, we want to build a culture from the college level that will enable our learners to be able to build the culture of accountability while they are going to the job market.
Tumekuwa na wakati mzuri na wanafunzi tukiwaelekeza kwa maisha. Tumewafundisha mambo mengi kuhusu accounting. Tumewahimiza pia vile wataendelea kimaisha.
The ICPAK team have come to give our trainees mentorship on financial issues and be able also to train them as much.
Tuangazie mengine. Kifo cha mwalimu na mwanablogu.